Na mtazamaji wa NYTV, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV. Na nikwambie mtazamaji, ni siku tatu baada ya kupokea taarifa zilizotushtua sana, ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, tulipopata taarifa za kushtua za kuondokewa na mpendwa wetu na kaka yetu, mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akitumika katika kwaya ya Revival ambayo iko kanisa la KRC Kinondoni Revival Church, chini ya mchungaji kiongozi Dr. Rogate Zakayo Swai. Enzi za uhai wake marehemu alikuwa ni mwimbaji, na kama unavyoona mtazamaji mahali hapa ni safari sasa ya kuelekea nyumbani kwa marehemu, na leo ikiwa ni siku rasmi ya kuweza kupumzisha mwili wake, na kama unavyoona tulio kwenye gari ni wanakwaya wenzake ambao ni Revival Choir, lakini wakiwa wameambatana pia na Victory Singers kwa ajili ya kwenda kusindikiza mwili wa mpendwa wao na mtumishi mwenzao waliokuwa wakitumika pamoja katika kwaya ya Revival. Mtazamaji, ni jambo la kustua la kuhuzunisha, lakini taarifa hizi hatuna namna ya kuzizungumzia, lakini tunajua Mungu ambaye amemchukua basi alijua wakati wake umefika. Na mtazamaji, sasa hivi kama unavyoona ndio tumefika sasa eneo hili sasa la kuelekea msibani kwa kaka yetu na mpendwa wetu John Robert, tayari sasa kwa ajili ya kwenda kutoa heshima za mwisho na kufanya ibada kwa ajili ya kusindikiza ule mwili na kuupeleka katika nyumba ya milele. Ungana nasi sasa mtazamaji katika msafara huu kama unavyoona tukiwa sasa tunaelekea nyumbani kwake kwa John Robert kwa ajili ya kwenda kuungana na wenzetu, majirani, ndugu, jamaa na marafiki ambao wameweza kufika mahali pale kwa ajili ya kuhakikisha zoezi hili la kuweza kusindikiza mwili wa marehemu na mpendwa wao na kaka yetu John Robert linaweza kukamilika. Ungana nasi, na ukiona katika msafara pia tunaye pia mchungaji Kitoi ambaye pia alikuwa ni mchungaji msaidizi katika kanisa alilokuwa akihudumu akitumika kaka yetu John Robert. Ungana nasi mtazamaji kuelekea sasa nyumbani kuhakikisha tunakwenda kukamilisha zoezi hili zima kwa ajili ya kufanya ibada, lakini na baadaye pia kuelekea makaburini mahali pale ambapo pameandaliwa kwa ajili ya kuhakikisha tunauhifadhi mwili wa kaka yetu na mpendwa wetu John Robert. Mpaka wakati mwingine, endelea kutufuatilia mtazamaji katika channel yetu ya NYTV.
Na mtazamaji wa NYTV, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya NYTV. Na ikiwa ni takriban siku tatu, mtazamaji wa NYTV, ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, wakati ambapo tuliweza kupokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za kuondokewa kwa mpendwa wetu na kaka yetu mtumishi wa Mungu huyu ambaye anaitwa John Robert, akiwa ni muumini au mshirika wa kanisa la KRC chini ya mchungaji kiongozi Askofu Robert Zakayo Swai. Na hapa ninaye mama, huyu ni mke wa marehemu, ni mke wa marehemu ambaye ameachwa ni mjane sasa, akiwa na watoto wake wakiwa wameonekana bado ni wadogo sana, akiwa katika hali ya majonzi kwa kuondokewa na mume wake mpenzi ambaye ameondoka na akawa amewaachia watoto wakiwa bado ni wadogo. Unaweza kuona hali ilivyo, lakini tumaini tulionalo ni kwamba mpendwa wetu ameondoka katika macho haya ya mwili, lakini tunalo tumaini kwamba siku moja tutamuona siku ile, kwa sababu hajapotea bali ametutangulia mbele za haki kwa Mungu wetu. Mungu aliona amemaliza kazi yake, japo wanadamu tulimpenda, hata mke wake alitamani bado aendelee kuwa naye, lakini kwa kuwa mapenzi ya Mungu hayawezi kuzuilika, tunasema Mungu alitwaa na Bwana ametwaa, basi tunasema jina lake na libarikiwe. Unavyoona ni baadhi ya waombolezaji pia wakiwa wanamtia moyo mama aliyeachwa, mke wa marehemu ambaye sasa ni mjane, wakiwa katika hali pia ya kumtia moyo na kumfariji katika kipindi hiki kigumu ambacho anapitia kama kibinadamu. Hakika hali ni ngumu ambayo haiwezi kuelezeka, lakini tunajua tunaye Mungu ambaye ni faraja, ambaye anaweza akawafariji na kuwatia moyo zaidi ya vile tunavyoweza kufanya sisi kama wanadamu. Mwili wa marehemu mpendwa wetu na kaka yetu John Robert ukiwa sasa unawasili hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa majirani, lakini pia kwa wanafamilia, na baada ya hapo kuweza kwenda kuupumzisha mwili huu katika nyumba ya milele. John Robert alikuwa ni mshirika wa kanisa la KRC chini ya mchungaji kiongozi Askofu Robert Zakayo Swai. Na sasa hivi mtazamaji, kama unavyoona tayari mwili uliobeba jeneza lililobeba mwili wa marehemu likiwa tayari sasa linawasili hapa nyumbani kwake kupeleka heshima za mwisho kwa wanafamilia wote
Wewe wepesi wa kwenda mbele jamani, nyuma huko.
na kwa jamaa na marafiki, tayari kwa ajili ya kwenda kupumzisha mwili wa marehemu John Robert ambaye pia alikuwa mpenzi wa wengi sana. Alikuwa pia ni mtumishi wa Mungu akimtumikia Mungu katika kwaya ya Revival, ambayo pia kwaya hii imeweza kuweza kuusindikiza mwili huu kwa karibu sana hapa nyumbani kwake, wakiwa wameambatana pia na kwaya ya Victory kwa ajili ya kutoa pole na kuwafariji na kumfariji mfiwa pia ambaye amemwacha mjane na watoto wadogo, lakini pia na kwa majirani na jamaa na ndugu na marafiki pia waliofika kwa ajili ya kuhakikisha
Haleluya, tutaimba mbele.
kuondoa katika nyumba ya milele.
Haleluya, Yesu.
Na kama unavyoona sasa kuelekea nyumbani kwake
Haleluya,
marehemu.
Amen, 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 amen. Wamama naomba mtulie. Asante. Kila mtu atulie. Naomba wamama mtulie. Asante. Asante, asante, asante.
Tutulie, nasoma Biblia.
Naomba wamama mnyamaze ili neno la Mungu liweze kusomwa. Asante. Neno la Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kusikia wakati neno la Mungu linasomwa. Ninawaomba sana.
Basi nakuja ile wine ile nani na wale si mic.
Wamama, ninaomba mtulie, kwa sababu tunapolisoma neno la Mungu linatuelekeza ni namna gani tuweze kukabiliana na jambo hili. Kwa akili zetu hatuwezi. Hivyo ni muhimu sana kuliheshimu neno. Asante. Na nilisema tangu mwanzo, tutakapokuwa tunamfariji mfiwa, tusiwe sisi wenyewe ndio tunahitaji kufarijiwa. Tunahitaji tujue namna ya kumjenga mfiwa akabiliane na jambo hili. Hivyo nawaomba wamama hata huko ndani wanyamaze. Ni muhimu kuheshimu kwamba tunahitaji kumuona Mungu kwenye eneo lote.
Basi tutulie sasa. Biblia inasema hivi, tutulie. Kitabu cha Ayubu sura 14. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu nitasoma tu maandiko haya, alafu tutatoka nje kuendelea na ibada takatifu. Na ibada hii ni kwa ajili yetu sisi tulio hai. Kwa sababu sisi tulio hai ndio tunaoweza tukamtukuza tukamsifu Mungu. Lakini mtu akishaondoka katika dunia hii hawezi tena kumsifu na kumtukuza Mungu. Kwa hiyo nitasoma maandiko haya, kisha mchungaji hapa ataomba, alafu vijana tutatoa mwili tuendelee na ibada pale nje. Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa. Karibu mchungaji, uombe wakati huu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno hili. Ni neno jema na ni jambo jema machoni pako na machoni petu. Bwana, kama neno lako lilivyosema, siku zetu za kuishi wewe unazo Bwana, na maisha yetu wewe unayo Bwana, na hata jambo lolote lile linalotokea kwenye maisha yetu, hakika Mungu tunastahili kukutukuza wewe. Majira haya ni majira mema machoni pako na machoni petu pia. Bwana, ukaonekane katika maeneo yote. Bwana, ukatupe moyo wa matumaini. Bwana, ukatupe moyo wa kulipokea neno lako. Bwana, ukatupe moyo wa kulisikia na kuliheshimu neno lako. Hakika wewe ni Mungu wetu, tunakutukuza kwenye mioyo yetu, tunakusifu kwenye mioyo yetu kwa jina la Yesu. Jambo lolote linaloenda kinyume na mkono wako, linaloenda kinyume na makusudi yako, linaloenda kinyume na wewe vile ulivyokusudia, Bwana wa majeshi, likanyamaze kimya, bali kusudi lako Bwana likaonekane kwa jina la Yesu. Mungu wa ushindi, Mungu unayetupa rehema, Mungu unayetupa matumaini, Mungu unayetupa utulivu, ukalete utulivu katika maeneo yote kwa jina la Yesu. Ninawakabidhi watu wote mikononi mwako kwa jina la Yesu. Mungu unayestahili, Mungu unayeweza, kwa jina la Yesu. Mungu unaleta faraja kwa mfiwa, Bwana ukaleta faraja kama ulivyoleta faraja kwa Ayubu katika neno lako. Hata Ayubu akasema ni lazima tupitie kwenye mambo yoyote yale ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yetu. Sio lazima iwe ni mambo mema tu, hata ili jambo ni Bwana tunamtukuza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amen.
Basi wakati huu waimbaji kule nje wataendelea praise team, alafu mke wa marehemu pamoja na watoto na ndugu wote walioko hapa ndani watatangulia kutoka, alafu vijana wenye nguvu watakuja kusaidiana kutoa mwili. Wakati uimbaji kule nje unaendelea. Naomba tuwasaidie, tumsaidie mke wa marehemu, watoto.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Naomba tupige makofi, tupige makofi kwa Bwana. Baba, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, Mungu wetu tunakuinua, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, acha uvivu, gonga mikono yako.
Baba. Baba,
Gonga mikono yako hiyo.
Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Makofi, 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 tunamtukuza Bwana mahali hapa.
Sio dhambi kumwimbia Mungu na wala sio mbaya.
Yawe, Yawe, pokea sifa.
Hivyo kumsifu Mungu kuna kustahili wewe.
Haleluya. Hatuna mwingine, pokea sifa. Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Utukuzwe. Mungu wetu tunakuinua, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Haleluya. Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
E pokea sifa.
Yawe, pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
E pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Wewe pokea sifa.
Baba, wewe ni mwema.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Wewe pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Yawe, pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Baba, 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 pokea sifa.
Wewe pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Eh, pokea sifa.
Yawe, pokea sifa.
Eh, pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Wewe pokea sifa.
Baba, uinuliwe.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Eh, pokea sifa.
Baba, twakutukuza.
Eh, pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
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 Wewe pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Baba pokea sifa.
Baba, wewe ni mwema.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Baba pokea. Gonga mkono.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Gonga mkono kwa Bwana.
Wewe ni Mungu wetu.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Baba pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Sema pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Baba pokea sifa.
Baba, Baba, pokea sifa.
Pokea sifa. Baba pokea sifa. Asante, asante, asante. Ninawakaribisha kwaya Revival wasogee mahali walipo, waje wamwimbie Bwana, na naamini Dokta yuko vizuri. Asante Mackenzie. Music, weka sauti kwa Dr. Mackenzie.
Revival Choir kama mlivyoitwa. Hii ni kwaya ambayo John alikuwa akiimbia. Tuje huku mbele kwa kipindi kirefu kidogo, zaidi ya miaka 10 na John amekuwa kwenye huduma hii. Ni ngumu kubebeka. Na kwaya karibuni baadaye Victory Singers.
Victory Singers, njooni muimbe. Wakati wanatiwa nguvu ni ngumu sana. Victory Singers, kama tupo karibuni, karibuni. Wanakwaya mnaweza mkawa sehemu nyingine, msiwe mbali sana, hata nyumba ya jirani pale mnaweza mkawa pale. Hisia zinapokuwa zimeguswa, kuguswa kwa huzuni huwa kuna huzuni nyingi. Hisia ikiguswa kwa furaha, kama vile unaozesha mtoto, kuna furaha kubwa. Hisia zetu zimeguswa kwa huzuni. Victory Singers, karibuni. Hii ni kwaya ambayo marehemu alikuwa na sali akitunzwa kiroho katika kanisa la Tanzania Assemblies of God, ushirika wa Kinondoni, inaitwa Kinondoni Revival Church, na kuna huduma kadhaa kwenye hilo kanisa, na mojawapo ya kwaya kongwe ni Victory Singers kwenye hilo kanisa. Sasa watatupa wimbo mmoja, alafu karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi pia tunayo huzuni, lakini tunamshukuru Mungu kwa hili jambo ambalo limetokea. Mungu anasema kila jambo ana makusudi yake, na tunalipokea kwa sababu Mungu amelileta, na tunamshukuru Mungu kwa faraja ambayo ameiweka katika maisha yetu. John alikuwa mtendakazi pamoja na sisi, alikuwa anaimba revival, sisi ni Victory Singers. Tukasema na sisi tuje tushiriki katika ibada hii. Lakini jambo kubwa kama mchungaji alivyokwisha kusema kwamba si ibada hii si kwa ajili ya John, ni kwa ajili ya wetu sisi ambao tumebaki. Kwa hiyo tunakwenda kuimba wimbo anasema ni mwendo wa polepole wa siku za mwanadamu. Taratibu unaenda mbele kama mshale wa saa, unagonga dakika moja moja inafika 60. Na siku za mwanadamu ziko namna hiyo. Hujui wakati gani utafikia mwisho. Hesabu za maisha yako zinaanza ulipozaliwa. Inahesabika mwaka moja moja, siku zinaongezeka. Mungu anayataka maisha matakatifu chini ya jua. Kumbuka zama za kale, Adamu na Eva waliishi hapa duniani, lakini wameshaondoka. Na wababu wa mababu zetu nao waliishi, lakini wameondoka. Ni wewe kujitafakari katika tukio kama hili, tengeneza maisha yako. Tusikilize waimbaji.
Ni mwendo pole pole wa siku za mwanadamu, taratibu waenda mbele kama
Mshale wa saa wagonga dakika moja moja, ngo ngo afika 60, na siku za mwanadamu zaenda mfano huo.
Mwendo wa polepole wa siku za mwanadamu, taratibu waenda mbele kama mshale wa saa, wagonga dakika moja moja, ngo ngo wafika 60.
Katika mlima huu yatosha sasa, na tuvuke mpaka ng'ambo.
Mlivyozunguka zunguka
Mlivyozunguka mlima huu yatosha sasa,
na tuvuke
mpaka ng'ambo.
Upande mama, umelia sana mama,
Upande huu yatosha sasa,
na tuvuke
mpaka ng'ambo. Mlivyokaa katika mlima huu yatosha sasa,
na tuvuke Mlivyozunguka zunguka
mpaka ng'ambo. Mlivyozunguka mlima huu yatosha sasa, mpaka ng'ambo.
na tuvuke Upande umelia sana mama,
Upande huu yatosha sasa, mpaka ng'ambo.
na tuvuke. Yesu asema,
Tuvuke mpaka ng'ambo.
Yesu asema,
Tie nguvu. Wamama, Bwana asifiwe. Hasa wa upande huu, Bwana asifiwe. Naomba tujitie nguvu. Naomba tuanze na ninyi, yaani wanaotokea hapa na wanaume pia, baadaye wengine watabaki kwa ajili ya kusaidia hapa, lakini twende liwe zoezi la haraka haraka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini mke na watoto wa marehemu wamefika. Kama wamefika, basi nitasoma maandiko matakatifu, kisha wanaume tutasaidiana kushusha jeneza kwenye kaburi. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14, Biblia inasema ule mstari wa 13. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Narudia tena, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Tufahamu tu kwamba matendo ya mwanadamu huwa hayafi. Mtu anapokufa matendo hayafi. Mtu huyo anaambatana na matendo yake mpaka siku ya hukumu, kwa sababu mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake aliyoyatenda akiwa hai. Wakati uko hai, kama alitenda mema, alitenda sawasawa na maagizo ya Mungu, vile mwanadamu anavyopaswa kuishi vizuri na Mungu, vizuri na watu, basi atahukumiwa kulingana na uzuri wake, na matokeo yake ni kuirithi mbingu na kukaa na Bwana milele. Lakini kama matendo ya mwanadamu yalikuwa mabaya, ni mabaya wakati yuko hai, anapokufa hayo matendo yake mabaya anaambatana nayo mpaka siku ya hukumu mbele za Mungu. Kwa hiyo hatajitetea kwa jambo lolote, kwa sababu atahukumiwa kulingana na yale yote aliyoyatenda. Na kwa sababu hiyo, tunapopeleka jeneza kaburini, fahamu hii ni zamu ya John, zamu yangu inakuja na zamu yako inakuja. Sasa hizi zamu zetu zikuja, tutapelekwa kaburini na matendo ya namna gani, mema ama mabaya? Na ndio maana maandiko yanasema matendo ya mtu huambatana pamoja naye. Unakufa, unakwenda pamoja naye. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Mungu atusaidie sisi sote tuishi yale maisha ambayo Mungu ndio anayataka. Mahusiano yetu mazuri na Mungu na mahusiano yetu mazuri na watu wanaotuzunguka. Hayo ndio maisha ambayo Mungu anayataka. Baada ya kusema hayo, sasa nitakaribisha wale waimbaji watupe wimbo mmoja, alafu wanaume tutasaidiana kushusha mwili kaburini. Alafu wakishashusha takupa kitakachoendelea. Karibuni mwimbaji, waimbaji karibuni kwa wimbo, alafu wanaume tusaidiane kushusha jeneza kaburini.
Amen. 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 Kwa kuwa imempendeza Mungu kuichukua roho ya ndugu John Robert sawasawa na maneno ya Mungu, basi tunarudisha mwili mavumbini, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, tukitumaini ya kwamba siku moja Mungu mwenyewe atamfufua kutoka kwa wafu na kumlipa sawasawa na yale yote aliyoyatenda akiwa hai. Katika jina Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Niombe yule mke wa marehemu na watoto na wale ndugu wa karibu wapewe nafasi hapo waage kwa mara ya mwisho. Wapewe nafasi mke na ndugu wa marehemu. Chepe zikiwa mbili zikienda pale, wasaidie pole pole.
Chukua Robert.
Watoe nafasi kama wako wengine.
Mlangoni pa Mungu na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Kama wameisha, basi uimbaji uendelee, wakati wanaume tunasaidiana kurudisha udongo kwenye kaburi. Karibuni wanaume kwa ajili ya kazi hiyo.
Sirushe, sirushe, sirushe. Pembeni pembeni kwanza.
Pembeni kwanza.
Pembeni kwanza.
Kitu chochote. Heri kung'ang'ania imani, heri kung'ang'ania imani, imani, imani. Kitu chochote. Wakikutenga wewe ng'ang'ana, wakikutukana ng'ang'ana, oh ng'ang'ana, ng'ang'ana. Wakikuzomea ng'ang'ana, wakikupiga mawe ng'ang'ana, ng'ang'ana. Kitu chochote. Wakikutenga wewe ng'ang'ana, wakikupiga wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana. Heri kung'ang'ania msalaba, heri kung'ang'ania msalaba, o msalaba, msalaba, bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania msalaba, heri kung'ang'ania msalaba, o msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Wakikutenga wewe ng'ang'ana, wakikusema wewe ng'ang'ana, o ng'ang'ana, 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 bila kujali kitu chochote. Wakikutenga wewe ng'ang'ana, wakikusema wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana,
kwa ajili ya kusimamia zoezi la mashada.
Wanayehusika na uwekaji wa mashada, kwanza mke wa marehemu, mke wa marehemu, mjomba wa marehemu, wakiwa wanajiandaa mjomba wa marehemu, watoto, watoto baada ya watoto, wajiandae mjomba wa marehemu, wajiandae. Kujiandaa maana yake si kusema uweke. Wanakwaya wote sana, wanakwaya wote. Dr. Makezi, hiyo kidogo wanakwaya wanakaribia, wanakwaya wa Revival. Asante, kama tayari wanakwaya waweke kwa pamoja. Mchungaji kwa niaba ya kanisa la Kinondoni, kwa niaba ya wachungaji wengine, mchungaji wa kanisa la Free Pentecostal.
Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, tazama Bwana mahali hapa ambapo Mungu tumeupumzisha mwili wa kijana wetu John. Na Mungu tunakushukuru sana kwa utaratibu wote ambao umefanyika toka tulipopata taarifa ya msiba hadi leo kuulaza mwili wake mahali hapa. Ninakushukuru sana kwa ajili ya uongozi mzima wa kanisa la Kinondoni, mchungaji aliyehubiri, askofu wetu Robert Zakayo Swai kwa ujumbe mzuri pia kwa faraja kwa wafiwa. Asante kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamehudhuria mahali hapa. Bwana, tunaachilia ulinzi katika eneo hili. Mahali hapa ambapo Bwana umelazwa mwili huu, tunaachilia ulinzi wa malaika wako usiku na mchana ukafanye doria mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kaburi hili lisifanywe kwa ajili ya jambo lolote la kishirikina. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunaamuru pasiwepo na jambo lolote, bali twafunga, maana umesema tutakalolifunga duniani mbingu itakubali na kufunga. Twapafunga mahali hapa Bwana hadi siku ile ya mwisho parapanda itakapolia. Asante Mungu, tunaomba ulinzi kwa ajili ya mtu mmoja mmoja tunapoondoka mahali hapa, neema yako iwe pamoja nasi, na hata hizi siku tatu zilizotangazwa za ndugu ambao watakuwepo nyumbani, basi mkono wako ukaendelee kuwa pamoja nao. Asante, maana tuahirisha yote kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, sote tuseme amen.
Mungu awabariki sana, tuende na amani ya Bwana. Amen.
Mwana-kondoo, tukitembea wote kwa furaha, tukiwa naye Bwana Yesu, tutavikwa taji zuri linalong'aa kama jua. Ya kila sayari, tukiviangalia viumbe alivyoviumba kwa uzuri, na mimi pia niwepo pale. Tutapitia kila sayari, tukiviangalia viumbe alivyoviumba kwa uzuri, na mimi pia niwepo pale, nia yangu nami niwepo pale kwenye karamu ya Mwana-Kondoo, tukitembea wote kwa furaha, tukiwa naye Bwana Yesu, tutavikwa taji zuri linalong'aa kama jua, tutavikwa taji zuri linalong'aa kama nyota, tutavikwa taji zuri linalong'aa kama jua, tutavikwa taji zuri linalong'aa kama nyota.
Mtazamaji wa NY TV, tukiwa hapa nyumbani kwa kaka yetu na mpendo wetu John Robert ambaye aliweza kututoka toka tarehe 18, na leo ilikuwa ni siku rasmi ya kuweza kuupumzisha mwili wake, na tayari zoezi hilo limekamilika, na kama tulivyokuambia marehemu ameweza kuacha mjane, mke wake tunaye hapa, anaye pia na watoto wake wawili wadogo. Tutapenda kusikia mawili matatu tu kutoka kwa mke wa marehemu, yeye ambaye alikuwa ni mume wake, anao mengi ya kumzungumza kumuhusu mume wake. Nikupe pole sana kwa msiba mzito ambao umekupata.
Nashukuru.
Mtazamaji atapenda tu kusikia angalau jina lako ni nani?
Kwa jina naitwa Naomi John.
Ndio. Na mume wako Robert, unaweza ukauzungumziaje enzi za uhai wake mpaka mauti ulivyokuja kumfika?
Ilikuwa ni siku ya Jumatatu alisafiri.
Ndio.
Ilikuwa saa mida saa asubuhi alasiri.
Mm.
Kapiga simu kama nimjulia hali amefika wapi.
Mm. Mm.
Baada ya kupiga simu alipokea manesi.
Mm.
Manesi akaniambia mume wako yuko hapa anaumwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilifanya haraka nikaondoka, nikaacha watoto kwa jirani nikaondoka.
Mm.
Nilivyoondoka nifika mume wangu anaumwa lakini hali sio mbaya.
Mm.
Nikakaa naye, nikaongea naye, nikaenda kwa madaktari, wakanieleza anavyoumwa.
Mm. Mm.
Walivyonieleza nikaenda nikamwambia, nikamaliza kuongea naye, akawa anajisikia tu vizuri.
Mm. Mm.
Karuhusiwa twende nyumbani.
Mm.
Kaambia tunaweza kwenda nyumbani, akaambia mimi nimepona, twende nyumbani tukaangalie watoto.
Mm. Mm.
Tulipofika, tumefika nyumbani vizuri, amekula, tumeingia ndani tumelala.
Mm.
Saa 8 usiku akaanza kuumwa tena.
Mm.
Kaambia twende hospitali, akasema haya tutaenda kesho asubuhi tusiache watoto kwa sababu hatuwezi kuacha watoto wenyewe.
Mm.
Kamaliza pale, alivyoamka, akainuka kitandani akakaa kwenye kochi, akapika, ndio hajaongea tena.
Mm. Na labda ulivyoona mabadiliko yake yalikuwa ni nini haswa, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamsumbua sana mpaka wakati huo akabadilika tena?
Alikuwa analalamika tumbo.
Tumbo lilikuwa linamuuma. Mm. Na pengine baada ya madaktari kuweza kurudi tena kwa dokta kwa mara ya pili, dokta walivyofanya uchunguzi kwa mara ya pili waligundua ni tatizo gani?
Mimi walivyoniambia tu alitapika, katika kutapika matapishi yaliingia ndani ya nani.
Mm.
Yaani alivyotapika tu, ndio hajaniweka wazi, lakini waliniambia alitapika tu ndio akashindwa, ndio walivyoniambia hivyo hivyo tu.
Mm. Pengine mume wako ni jambo gani ambalo Litabaki kwako kama alama?
Mengi yatabaki kama siwezi kuyaelezea. Mengi mengi.
Nikupe pole sana na Mungu akutie nguvu pia, kwa sababu amekuachia na watoto wadogo.
Nashukuru.
Lakini tunajua katika macho haya ya nyama tumempoteza kaka Robert ambaye alikuwa mume wako, kaka John. Lakini tunalo tumaini kwa Mungu kwamba hatujampoteza, bali ametangulia katika kutangulia mbele ya haki. Siku moja sisi tuliobaki tutaenda kumuona tena.
Amina, nashukuru.
Amen. Mungu akubariki sana na akutie nguvu.
Amina.
Amen. Asante sana. Mtazamaji, huyu alikuwa ni mke wa marehemu John Robert kama walivyomsikia. Madaktari walitumia ujuzi wao kama walivyofanya, lakini Mungu alimpenda zaidi. Na Robert ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa watu kama mke wake pia alivyomuelezea. Umauti umemfika kwa ghafla, ni mtu ambaye ameondoka kwa ghafla pasipo matazamio. Lakini sisi kama wanadamu hatuna lolote tutakaloweza kulizungumza. Tumwachie Mungu, yeye ambaye alimleta kaka John duniani na leo amemtwaa. Tuseme jina la Bwana Yesu na alibarikiwe. Na mtazamaji wa NYTV, tukiwa tayari tumekwisha kuupumzisha mwili wa kaka yetu na mpendo wetu kaka John Robert, ambaye alikuwa pia ni mwanakwaya katika kwaya ya Revival ambaye iko ikiwa chini ya mchungaji kiongozi Dr. Rogati Zakayo Swai. Na hapa tunaye ni mwalimu wa kwaya ambaye alikuwa ni mwalimu katika kwaya hii aliyokuwa akihudumu, kaka yetu na mpendo wetu John Robert. Tutapenda kusikia mawili matatu kutoka kwa mwalimu wake. Yeye amemfahamu John kwa muda mrefu toka ameokoka mpaka sasa. Mwalimu, kwanza niwape pole sana kwa msiba mzito.
Asante sana dada.
Na pengine kaka John unaweza ukamzungumziaje?
Ya, mimi naitwa Dr. Mackenzie, ni mwalimu na director wa Kinondoni Revival Choir. Nimekuwa na ndugu yetu John Robert Aizuru ambaye sasa ni marehemu kwa kipindi kirefu, toka miaka ya 2000 tumekuwa naye alipojiunga na kwaya hii, na amekuwa ni kijana mnyenyekevu, mpole, kijana wa watu, na ameulinda ujana wake hata ilipofikia hatua ya kuoa. Bado aliweza kupata mke wa eneo la Lushoto huko, na akawa na mke. Sasa hivi alikuwa na watoto wawili wa kike, mmoja ana miaka 7 anakaribia wa 8, na mwingine ana miaka 4. Na John kwa kweli kama nilivyosema, amekuwa ni mtu mpole, msikivu, mtu wa watu, na mtu pekee ambaye pia anaweza wa kusuluhisha, ana hekima fulani za kusuluhisha. Sijawahi kumwona anaitwa kwenye kikao cha kwamba amekosea, lakini yeye amekuwa akishiriki kwenye vikao vya kusuluhisha. Huyo ndio John Robert ninayemfahamu. Kwa hiyo kumpoteza John Robert kwangu mimi ni pigo kubwa sana kwenye kwaya yetu ya Kinondoni Revival.
Poleni sana.
Asante.
Na pengine John Robert, ni jambo gani ambalo litakuwa kwako kama kumbukumbu, yani hautamsahau?
Ya kati ya mambo mengi ambayo John Robert ameyafanya, lakini kitu ambacho nakikumbuka sana, na nitasema viwili vitatu. Kwanza, alikuwa mwanamichezo. Hata kwenye timu za kanisani amekuwa akishiriki kama mchezaji wa mpira na mfungaji maarufu. Amecheza mpira vizuri sana, na hata kwenye shughuli zetu za kwaya tunapokuwa na mashindano anacheza michezo yote, iwe ya vikapu, mikono, miguu. Amekuwa akifanya hivyo. Tukienda bichi, na amekuwa mtu wa kuhamasisha watu tukapumzika, tukawe na mazoezi. Hata tukienda bichi, yeye pia alikuwa na utaalamu wa ajabu sana. Alikuwa muogeleaji maarufu, anaweza kuogelea kwa mbele, akaogelea kinyume nyume, na aliwafanya vijana wengi wakaupenda mchezo wa kuogelea. Jambo lingine ni ile huduma yake, amekuwa driver wa basi la kwaya na msimamizi wa huduma ya mradi huo wa basi. Kwa hiyo katika hayo kwa kweli inanifanya John nimkumbuke sana, kwamba ni pengo ambalo si ajabu tukakosa namna ya kuliziba. Upole wake, Kama ambavyo mmesikia kwenye taarifa za watu mbalimbali, wote waliosafiri naye wamekuja kusifia upole na uchangamfu wa John Robert. Yeah.
Asante sana na poleni sana.
Asante sana, asante sana.
Poleni sana.
Amen.
Mtazamaji, tunaye hapa pia ni mama mlezi wa John. Huyu ni Mrs. Mackenzie. Karibu sana mama, niwape pole kwa msiba mzito ambao umewapata. Karibu jitambulishe.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mrs. Edith Mackenzie, ni mke wa director kwaya ya Kinondoni Revival ambako John alikuwa ni mwanakwaya. Nami nipo kama mama nikiwashauri, nikiwa kama nikitoa sapoti ya hali na mali ili kuhakikisha kwamba basi vijana pamoja na huduma inakwenda vizuri kwa utukufu wa Mungu.
Amen. Kwa ufupi tu John, unaweza ukamuelezeaje kuhusiana na msiba huu ambao umewapata ghafla?
Kwa kweli pamoja na mambo mengi ambayo wenzangu wameeleza na waliokuwepo msibani wamemwelezea John kwa namna tofauti tofauti, lakini mimi nimwelezee John kwa namna tofauti kidogo, kwa sababu alikuwa mmoja ya viongozi na tumekuwepo katika kamati mbalimbali na vikao mbalimbali vya kuratibu na kupanga mambo yote ya huduma. Mimi kwangu John kwa kweli ni mtu ambaye alikuwa akitoa mawazo yake kwa ukweli. Yaani alikuwa hafichi hisia zake, alikuwa hafichi mchango wake wa mawazo, anatoa kama anavyofikiri. Na alikuwa hajali kwamba huu mwingine atauonaje huu mchango. Hakuogopa kusema hata kama alikuwa tofauti na watu wengine wote. Kwa hiyo kwangu mimi alikuwa, Kiingereza naweza kusema he was very very objective. Na si watu wengi wenye tabia ile. Watu wengi wanajaribu kuangalia upepo, wengine wanasemaje, mawazo yao yakoje, and then na yeye anakaa katika hayo ngali akificha hisia zake za ndani bila kutaka kuzionyesha kiuhalisia. Lakini John alikuwa mtu tofauti sana. Nilikuwa nikimwambia director kwamba hakika kwenye uongozi wetu tumemkosa mtu ambaye yuko very objective, hajali wengine mtaonaje mawazo yake, na alikuwa tayari kushaurika na kuungana na wengine endapo wazo lake halitakubalika. Kwa hiyo kwangu mimi kama kiongozi ninaona tumemkosa mtu wa maana sana katika kuendeleza gurudumu hili la huduma, kwa sababu mawazo ya kila mmoja katika kujenga huduma ni ya muhimu sana, na hasa unapotoa kwa moyo wako wa ndani na bila kuwa na kificho na bila kuwa na hisia zingine za tofauti.
Na pengine kuhusiana na msiba huu mzito ambao umetokea ghafla, kuna kitu gani ambacho umejifunza wewe kama wewe kwa maisha ya muamini?
Kwa kweli nimejifunza kwamba yatupasa kujiandaa wakati wowote ambao tunadhani na tusiodhani. Kwa John ambaye tumezungumza naye muda mfupi aliougua, hakuna aliyetegemea kwamba jambo kama hili linaweza likampata. Hata nilikuwa nikimuuliza mume wangu, inakuwaje, kwani mtu anapokufa ni kitu gani kinamfanya hasa mtu uhai wake utoke? Kwa sababu hakuwa na mazingira, hali tuliokuwa tunamwona nayo haikuwa ile ya kusema amezidiwa kwamba tunatarajia kitu fulani kitatokea. Kwa hiyo kwa kweli niseme tu, wakati ambapo ni wakati wowote Mungu anaweza akakuita. Kwa hiyo ni vizuri kama waamini, kama tunavyoamini na kama tunavyosoma kwenye Biblia ya kwamba ni vizuri kujiandaa, tuwe tayari wakati wote, ili tutakapoitwa basi tusitahayari na tuwe na tumaini kwamba hakika tutakwenda mbinguni ambako yamekuwa matarajio yetu siku zote.
Amen. Nikushukuru sana mama.
Asante. Mungu awabariki.
Asante sana. Amen.
Kwa majina naitwa Esther Tibuhinda, ni mwimbaji wa Kinondoni Revival Choir, kwaya ambayo John alikuwa anaimba au anahudumu huko. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa leo, na sijui nianzie wapi, lakini John nilivyokuwa namfahamu tangu ameanza kwaya ni kijana ambaye ni mchangamfu, ni kijana mpenda watu, aliyekuwa rafiki wa kila mwanakwaya, si mdogo si mkubwa. Alikuwa ni mtu ambaye atakikukuta umenyong'onyea, umesinyaa kidogo, atatamani kujua kitu gani kimekusibu, au ni jaribu gani unapitia, atakutia moyo, atakuchangamsha mpaka utarejea kwenye hali yako. Kwa kweli Mungu alikuwa amempa kipawa hicho, neema hiyo ya kuwa mtu ambaye anapenda watu, mtu ambaye ni rafiki wa kila mtu, mtu ambaye amekuwa akichangamsha hata hasa watu ambao wameona tulikuwa tukiimba sehemu mbalimbali au kanisani Kinondoni. Ni mtu ambaye alikuwa anakaa mstari wa mbele, tulikuwa tukimuona siku hiyo hayupo, yani hatujisikii raha, lakini akiwepo John tutachangamka. Sasa leo John hayupo kwetu, ni majonzi, ni masikitiko sana, lakini tunamshukuru Mungu yote kwa yote tunamwambia Mungu asante hata kwa hili. Wewe mwenyewe ulitoa na hata umetwaa. Jina lako Yesu libarikiwe.
Amen.
Hatuna namna kingine cha kusema.
John umehudumia naye kwa muda gani toka ameanza kuimba kwaya mpaka sasa hivi maiti umemfika?
John nafikiri zaidi ya miaka 15 nafikiri. Sina kumbukumbu nzuri, lakini ni zaidi ya miaka 15 mpaka 20. Akiwa bado kijana mdogo hajaoa.
Na pengine ulivyomfahamu unaweza ukazungumziaje huduma yake ya kwaya hasa?
Alikuwa ni anapenda sana uimbaji, hasa yeye ilikuwa nafasi yake ni ya ile ya kucheza. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukimkuta John amekosa huduma, lazima kuna sababu ambayo kweli ilimfanya akose huduma. Lakini mtu ambaye alikuwa hawezi kukosa huduma ya aina yoyote. Alikuwa anapenda sana huduma ya uimbaji kabisa. Na hapa tulikuwa tunajiandaa na safari ya Kigoma, alishajiweka tayari kwamba twende Kigoma.
Asante sana na niwape pole kwa msiba huu ambao umewagusa sana.
Tunashukuru sana, asante sana na nyie pia kwa kuja kututia moyo. Tunashukuru kanisa la Kinondoni, tunashukuru marafiki mbalimbali wamekuja kututia moyo. Pia niwape pole Bishop Swai pamoja na kanisa zima la Kinondoni.
Amen. Asante sana. Na mtazamaji wa NY TV, tukiwa nyumbani kwa kaka yetu na mpendwa wetu John Robert ambaye tayari tumekwisha kuupumzisha mwili wake, na hapa tunao wanakwaya ambao walikuwa wakitumika pamoja enzi za uhai wake. Hapa ninaye mama anaweza akamzungumzia kwa ufupi tu namna alivyomfahamu Robert enzi za uhai wake. Karibu jitambulishe jina lako, alafu utatuambia tu kwa ufupi namna unavyomuelewa kaka John.
Amina. Mi kwa jina naitwa Efrancia Alfred Lazaro. Mimi ni mwanakwaya wa Revival Kinondoni. Ndio tuko kwenye msiba wa ndugu yetu John Robert leo ambayo ni siku yake ya mazishi. Mimi Robert nimemfahamu kwamba ni kijana ambaye alikuwa anampenda Mungu. Robert nimemfahamu kwamba alikuwa karibu na kila mtu. Robert alikuwa ni kijana ambaye anampenda kila mtu, alikuwa mshauri mzuri na pia alikuwa ni mtu mwenye bidii ya kumtumikia Mungu. Ametutoka Robert, tumesikitika sana kwa sababu alikuwa mtu wa karibu. Robert alikuwa hapendi hasira na mtu, anapenda kushauri, anapenda tu yani saa zote aone mnakaa vizuri, mnashirikiana. Alikuwa na ushirika mzuri na tunampenda na alikuwa mwaminifu sana. Ndiyo.
Ni jambo gani ambalo hutalisahau kwa Robert?
Kwa kweli Robert wakati anaondoka juzi juzi aliniita mimi na kijana wangu anaoa mwezi wa 11. Aliniona akaniambia, mama, nikamwambia nipo. Akasema vijana wako tupo, tuna nguvu, wewe usiwazewaze, jivunie sisi vijana wako, tutakuwa pamoja na wewe, hatutakuacha. Wewe ni mama yetu, sisi ni vijana tupo, usiogope, tutashirikiana kwenye harusi. Aliniambia hivi Robert. Lakini nimejisikia vibaya, ndio maana nimetoa machozi kwa sababu Robert wakati anaondoka tu aliniahidi kwamba sisi vijana tupo, usiogope, tuko pamoja na wewe, hatutakuacha mama yetu. Lakini leo hii Robert tumemzika, yani nimetoa machozi sana.
Pole sana.
Aliniachia kwa kweli.
Amen. Mtazamaji, tunaye pia hapa ni mwimbaji mwenzake mwingine. Tuambie kwa ufupi tu kaka Robert unamfahamuje?
John nimemfahamu kipindi nimeingia kwenye kwaya, japo sio muda mrefu sana, lakini nilimfahamu na pia alikuwa partner wangu, manake kwenye kwaya zetu kila mtu ana partner wake. Kwa hiyo alikuwa ni mmoja wa partner wangu, alikuwa ni mcheshi. Yaani kwa kweli sijui tumueleze vipi. Ni muda mfupi lakini ni mtu ambaye huwezi ukamuona ukanuna. Muda wote alikuwa ni mtu wa kucheka tu, ana furaha. Hata mkiingia kwenye mazoezi ya kwaya, mnakuwa na furaha sana mnapomuona John.
Kupitia msiba ambao umetokea ghafla tu, wewe kama wewe binafsi ni jambo gani ambalo umejifunza katika maisha yako wewe ya safari tulionayo kwenda mbinguni?
Katika kifo cha John nimejifunza vitu vingi sana, kwa sababu Ijumaa iliyopita wakati ametoka Bariadi niliongea naye, na alipokuwepo Moshi niliongea naye. Kwa hiyo kuna maisha tunajifunza kwamba hamna anayejua siku yake wala saa. Nyakati zozote zile Mungu anapoamua kukuchukua na kuchukua, ina maana ni tu ni kujiandaa wakati wowote ule unaweza ukatwaliwa na Bwana. Lakini pia kuishi vizuri na watu. Unajua unapoishi vizuri na watu, hata unapoondoka nyuma huku kuna vitu vinasomeka pia.
Asante sana.